Mbele ya kamera kibao.
Yaani unazeni maswali.
Hey, D Mike.
Mambo.
Poa poa.
Wewe mwenye
Mzima kabisa.
Yeah, niko poa.
Bana, karibu sana, umekuja kumsupport Harmonize kwenye Afro East Album Launch.
Yeah. Yeah. Yeah.
So far kilichokuvutia, yani hii ni siku baada ya yeye kuachia EP yake.
Yeah. Of course nakuja kupata pia nani experience zaidi kwa sababu jana nimeachia EP as umeona inaitwa Folsom. Na mimi mwenyewe pia nategemea baada ya EP nitoe album. So kama baada ya EP nitatoa album, lazima kuna vitu vingi nitajifunza ndani, is it? Kwa hiyo nimekuja pia kujifunza baadhi ya vitu na pia nimekuja kuangalia ni nini ambacho Amu ametuandalia, umeelewa? Na kumsupport pia kwa sababu ni mwanamuziki mwenzangu, yeah. Na amenialika.
Apart from that, Lulu Diva umehudhuria leo kwenye album ya Harmonize.
Yeah.
Na wewe pia ni msanii. Unategemea nini kwenye album ya Harmonize?
Nategemea vitu vizuri of course, ndio maana niko hapa. Yeah.
Tulikuona kwenye listening party ya Romy Jons last year, ulikuwa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Kuna maneno mengi alizungumza, lakini baadaye ulikuja kukanusha. Of course watu walitulia, lakini maneno yamekuja kuinuka tena baada ya siku ya wanawake, ulionekana uko karibu sana na mama yake Diamond Platnumz.
Yeah.
That time alikuwa analia, lakini ulikuwa unamshikashika sana mikono. Na kwa situation ya Diamond na Tanasha wameachana, watu wakawa wanajaribu tena ku correct dots kwamba maybe Lulu Diva ndio amesababisha hilo tukio kwa taarifa za chini chini.
No comment, sorry.
Tuambie watu.
No comment.
Okay, unamzungumziaje Harmonize na yes.
Kwa hatua aliyopiga?
Wow, ni hatua kubwa sana, ni hatua nzuri ambayo hata mimi mwenyewe inanifurahisha cause ni vitu ambavyo na mimi mwenyewe nina ndoto navyo. Kutokana na yeye mziki wake ulipoanza tulikuwa tunamuona the way anavyokuwa mpaka alipofikia, ni kitu kikubwa sana amekifanya. Tunachomwombea ni mafanikio na tusikilize ngoma ambazo ametuandalia. Yes.
Labda Diva, unatamani labda kufanya kazi na Harmonize labda?
Yes, ni msanii mzuri sana, ikifika wakati nitafanya naye kazi. Yeah.
Lulu Diva, umepitia list nzima ya Afro East album labda. Unadhani ni ngoma gani ambayo inakuja kusumbua mtaani zaidi ya zile ambazo ameshaziachia?
Nahisi zote zitakuwa ni nzuri kwa sababu naamini Harmonize ni mwanamuziki mzuri na anafanyaga kazi nzuri. Kwa hiyo zote zitakuwa ni nzuri. Mpaka nikizisikia ndo naweza nikasema ipi inaweza ikawa nzuri. Unajua sometimes tunaambiwa tusiweke matarajio kwa sababu tunaweza tukapata disappointed because ukiwa na matarajio unaweza kufikiria kwamba hiki kitakuwa kizuri afu baadaye kikawa sio kizuri, nitakuwa disappointed. Lakini ninachojua kwamba Harmonize ni mwanamuziki mzuri, kwa kila ambacho amekiweka kwenye album na ameamua kuweka kwenye album basi kitakuwa ni kitu kizuri sana.
Sawa.
Yes.
Lulu Diva, unaamini katika kiki labda?
Nani?
Wewe unaamini katika kiki?
Kiki ni nini?
Yaani kuboost, yaani kutafuta stance kwenye masuala ya kimuziki na labda na vitu vya biashara.
Like how? Ah, no, no.
Labda yani
Yeah.
Lulu Diva, tumekuona umefanya ngoma na msanii kutoka nchini Uganda.
Yes, Eddie Kenzo.
Tuambie changamoto ipi kufanya na msanii tofauti na Tanzania?
Kikweli ni umbali pia na kule kwao. Sometimes pia ni the way kuweza kufikia, lakini changamoto ni za kawaida, ila ni the way ambavyo unavyoweza kumfikia, kuweza kujua. Kama mimi nilienda kushuti Uganda na timu yangu, changamoto barabarani zilikuwa ni ngumu nyingi, kwa sababu kuna timu yangu nyingine ilienda na kwa kutumia gari. As you know guys, Uganda ni mbali sana, ukitumia gari unaweza kutumia 2 days ukiwa barabarani. Kwa hiyo ilikuwa changamoto zilikuwepo, lakini kwenye kila kazi lazima kuwe na changamoto. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha.
They say kwamba Lulu Diva ni moja kati ya wanawake ukienda kudate nao lazima uwe na mkono wa kutosha.
Of course yes. Unanionaje?
Lulu Diva, labda swali la mwisho kutoka kwangu.
Yeah. Yeah.
Lulu Diva, sasa hivi kumekuwa na huu ugonjwa mzito wa corona. Wewe kama mwanamke, kama kioo cha jamii, kama mama wa familia fulani au dada wa familia, wewe unazungumziaje?
Yeah.
Unawaambia nini Watanzania na watu wanaokuzunguka?
Kikweli I'm so sad about this. Naumia sana, najisikia vibaya kwa sababu najua nchi yangu jinsi ambavyo tunaishi na pia najua mazingira ambayo ya familia yangu. Inaweza niseme kwamba isinikute mimi ikamkuta mdogo wangu, ikamkuta mama yangu, ikamkuta nani. Kwa hiyo ni hivyo, na ikimkuta mtoto wa karibu yako lazima na wewe ikupate. Kwa hiyo nasikitika sana na naumia sana. Cha msingi tu ni kumuomba Mungu na tufate vile ambavyo tumeambiwa na wakuu wetu au viongozi wetu. Yes.
Lulu Diva, turudi kwa Harmonize, sawa.
Yeah.
Nyimbo ya Never Give Up ameweza kuibadilisha kuimba kwa Kiingereza. Unahisi kwamba inaweza ikafanya vizuri zaidi ya ilivyotoka mwanzo?
Yeah, maybe yes. Yeah. Why not?
Kwa sababu mpaka amefanya hivyo ana target zake binafsi.
Kumekuwa kuna ugomvi sana kwa watoto wa kike kushirikishana.
Yeah.
Yaani unakuta mtoto wa kike kwenye kazi zake, let's say
I think kila mtu ana sababu zake, lakini kwa upande wangu mimi nadhani sijapata nyimbo bado ambayo inahitaji kumweka mtoto wa kike. Nikipata mtoto ambaye nyimbo ambayo inahitaji mtoto wa kike basi nitaika.
Labda ushakumfikiria msanii wa kike ambaye unaweza kumshirikisha kwenye ngoma yako?
Nimefikiria wengi sana.
Mmoja tutajie.
Nadhani sio right time. Itakuwa nimetoa exclusive ya kufa mtu. Hiyo itatokea kwenye albamu yangu. Kwa hiyo ina maana itafanyia yes. Yeah.
Tumalize. Labda umekuwa ni msanii ambaye unamwona Harmonize kabla hajajiunga WCB na tangia amejiunga WCB. Timu yake aliyokuwa WCB ilikuwa ni kubwa sana tofauti na sasa kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho Harmonize labda anakikosea ama anapatia kwa upande gani?
Yani sorry?
Okay, Harmonize tangia amejiunga WCB nadhani umekuwa ukifuatilia safari yake. Amekuwa na mwitikio mkubwa sana wa fanbase yake akiwa Wasafi, lakini baada ya kwenda Konde Gang inaonekana kuna watu wamewapunguza. Unadhani kwa upande wako anakosea ama anapatia kwa njia ambayo anaifuata kwa sasa?
Hayo ni mambo yake binafsi. Mimi atakuwa nani? Otile Brown? Kwa nini mnaniuliza hivyo?
Kuna baadhi ya stories.
Oh, story. Mimi sijui. Sorry.
Anakimbia.